Sabri Zamil Almendhry.
Tukiyasema haya laisa difa'an an hizbin duna hizb, hatuyasemi haya kwamba twakitetea chama fulani. Wallah, Allah ni shahid, la natahazzabu bi ayi hizb, hatuna chama chochote sisi, walakin nahnu ma'a ulati amrina wa nahnu ma'a qadatina, sisi tuko pamoja na viongozi wetu, tuko pamoja na jambo ambalo litaipa amani na utulivu jamii tuliyokuwa nayo. Mambo ya chama hayatuhusu sisi. Sisi lengo letu tupate jamii yenye viongozi ambao wataimakinisha amani katika jamii yetu, tuweze kumtii Allah azza wa jal. Wa ba'da dhalik maslahatul ammatu muqaddama, maslahatul amma muqaddama ala almaslahati alkhassa, wa amnu al'am muqaddamun ala amni alkhas. Hadhihi qawaid maqasidiyya. Tuna misingi ya kisheria katika dini yetu. Mbona fulani kafanywa hivi? Mbona fulani kaporwa? Mbona fulani katekwa? Kuvunjika amani ya mtu mmoja ni bora kuliko kuvunjika amani ya watu 10. Madereva mwafahamu nyinyi, mwaambiwa mkijifunza udereva, ikiwa limetokea jambo mbele yako kuna mnyama wa kumgonga au kuna mtu mmoja ukimgonga huenda akapoteza maisha, alafu una watu 30 katika abiria, lau utamkwepa mtu mmoja utaangamiza wengi. Hata hao watu wa dunia wa demokrasia wakwambia endelea tu na msafara wako, yule wa mbele mkanyage, ili kupatikane amani ya waliokuwa katika basi. Kuweni na akili japo kidogo. Hawa wanasiasa wengi ni waongo waongo tu, si wa kweli. Kuweni na viongozi wenu, yasikilizeni yao. Wengi katika wao wakipata masalihi ya kidunia khalas yaskutun, ma yatakallamuna abadan. Yatakiwa tupitie historia yetu, tuisome kwa umakini, tuisikilize na tuielewe, wala usikubali kuchezea amani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa leo. Alghadu ibnun lima naf'aluhu fi hadha al-yawm, kesho yetu sisi ni mtoto wa kile ambacho tunakifanya katika siku ya leo. Yale ambayo yatajiri katika wakati ujao ni mtoto ambaye tunamzaa katika siku ya leo. Ikiwa tunahitaji utulivu na amani, tuweze kukusanyika kama tulivyokuwa katika wakati huu, tumwabudu Allah azza wa jal, twende katika shughuli zetu na mambo mbalimbali, basi lazima jambo hilo tujiandae nalo katika nafsi zetu, kwa sababu jambo la kufanya fitna, fujo, kadhalika maandamano ni jambo ambalo liko mbali na Uislamu na ni jambo la maasiya. Na hata kama hutoandamana wewe, lakini jambo la kufurahikia katika moyo wako na kusapoti kwamba wacha kinuke tuone, wacha inyeshe tuone panapovuja, jambo la kuitakidi hivyo peke yake maasiyatun lillahi azza wa jal, ni jambo la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fakunu awfiyaa liwatanikum muhibbina lahu ala ta'ati Allah nasihina li ahlihi, kuweni ni wenye fadhila kwa taifa lenu. Mmekulia katika miji hii, mmepata riziki mkafanya maendeleo kupitia miji hii, mmesoma katika miji hii, mmesoma chini ya watawala hao hao waliokuwepo. Kuweni na fadhila ya kulinda kile ambacho nyinyi mlikidiriki, ili watakaokuja baada yenu kadhalika wakikute. Usiwe ni sababu ya kuharibu utulivu ambao umezaliwa ukaukuta. Ittaqillaha azza wa jalla